Idara ya masuala ya afya kaunti ya Busia imesema kuna haja na umuhimu wa kushirikisha jamii, haswa viongozi wa kidini, idara ya usalama na washikadau wengine kuhamasisha jamii kuhusu njia mwafaka za kusitisha kuwepo kwa Ebola. Hii ni baada ya mlipuko Ebola kutokea taifa jirani la Uganda. Mwandishi wetu Robert Malala anaisoma taarifa hiyo.
Kwenye mkutano ulioleta pamoja washikadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa kidini, idara ya usalama na maafisa afya kaunti ya Busia, chini ya ufadhili wa shirika la Save the Children, afisa wa afya katika serikali ya Busia Nelson Andanje amefichua kwa idadi kubwa wenyeji mashinani hawana ufahamu wa kutosha kuhusu ugonjwa wa Ebola, akitaja baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo kama idara kwenye maandalizi ya kukabiliana na msambao wa Ebola. Andanje ameelezea umuhimu wa kuhusisha washikadau mbalimbali kuhamasisha na kujikinga dhidi ya ugonjwa huo.
Changamoto ya kwanza ni kwamba hatujahamasisha wananchi vizuri kupata kujua dalili za Ebola na jinsi ya kujizuia. Sasa unajua hiyo ni changamoto kubwa kwa ajili lazima wananchi wajue ndio waweze kujikinga. Changamoto nyingine ambayo tuko nayo ni kwa ajili kwamba kama idara hatujaweka mikakati ya kutosha kuona kwamba tuna uwezo wa kukabili ugonjwa huu. Kwa mfano, wahudumu wa afya wengi hawajakuwa trained, hawajapata mafundisho mazuri ya kuweza kuwasaidia kudili na hiyo ugonjwa. Vifaa kama vya kujizuia na vya kuhudumia wagonjwa hatujapata vya kutosha. Hizo ndio baadhi ya changamoto tuko nazo. Na pia changamoto nyingine ni kwamba tunahitaji kuwa na public awareness campaigns. Na unaona leo ndio tumekuwa na stakeholder meeting ya kwanza ama mkutano wa washikadau. Tunataka washikadau wote wa Busia County kuanzia kwa community kufika kila mahali ahusike katika kupigana na janga la Ebola. Na nataka kushukuru shirika la Save the Children International ambalo limejitokeza kuweza kusaidia sisi kama kaunti ya Busia kuweza kupigana na janga la Ebola kabla lifike nchi ya Kenya.
Andanje amesema kwa idara ya afya katika kaunti ya Busia kwa ushirikiano na ile ya usalama wanaendeleza shughuli ya kupima watu wanaoingia hapa nchini kutoka taifa jirani la Uganda ili kutambua watu ambao wana dalili za ugonjwa huo.
Changamoto ambayo tuko nayo ni kwamba screening hii tunafanya katika official crossing border ama tuna maeneo ambayo ni rasmi ya kuvuka katika mpaka Busia na Malaba. Lakini kuna njia zingine nyingi za vichochoroni ambazo wananchi watumia kupita ambazo hatuwezi kufanya screening huko. Hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo kubwa sana, lakini wala wanapitia katika mpaka ya Busia na Malaba tunawafanyia screening katika mpaka.
Kwenye mkutano huo, viongozi wa kidini wakiongozwa na mwenyekiti Askofu John Muiruri wamesema kwa wataendeleza uhamasisho kwa waumini wao kuhusu athari za ugonjwa wa Ebola mbali na mbinu za kujikinga.
Baada ya mafundisho haya tutawafundisha watu wetu kule makanisani na misikitini ili waweze kujua hatari gani ambayo tuko naye. Mimi ningesema ya kwamba labda mambo haya yakiendelea namna hiyo, huenda kama kanisa tuka recommend mipaka ifungwe. Sisemi hivyo leo, lakini huenda ikiwa itaendelea, na mimi najua watu wa afya wako macho kuhakikisha kwamba Ebola haiwezi kufika Kenya.
Kauli hiyo imeungwa mkono naibu kamishna na ubunge la Teso Kusini Isaac Keter, ambaye amesema kuwa kama idara ya usalama watafanya kila uwezalo kuhamasisha jamii dhidi ya virusi vya Ebola hasa wakati wa mikutano mashinani.
Na vile vile kusaidiana na wahudumu wa afya kueneza jambo hili katika vijiji kutumia wale wazee wa vijiji na vile vile machifu, manaibu wao, na vile vile pia kutumia zile mabaraza zetu za kila wakati afya, ili wakati tuko na kama baraza tunaweza ita mhudumu wa afya pia aweze kuja na aeleze mambo juu ya hii Ebola.
Hata hivyo, kufikia sasa hamna kisa chochote cha ugonjwa wa Ebola kimeripotiwa hapa nchini, licha watu wawili kushukiwa hapo awali kisha kupimwa na kupatikana kuwa hawana virusi hivyo. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru sana kwa taarifa hiyo ambayo imesomwa na mwanahabari wetu Robert Malala. Mtazamaji.